Sasa hii taswira ya Simba mpya, Alex, inatengeneza mazingira gani hususan kwenye mpira in reality, kwenye uhalisia wake inatengeneza mazingira gani? Anasimama kwenye yuko top kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu, amekuwa pia top kwenye kundi kwa maana ya kombe la shirikisho, na ndiye mtu anayetengeneza timu huyu, si unanielewa? Wachezaji takriban 15 na ushehi wameongezeka, ni wapya, ni idadi kubwa sana ya wachezaji hawakuongeza, na wengi wana experience ndogo na wengi ni wachezaji vijana.
Ni wapya
Sasa kiuhalisia ni rahisi zaidi kwangu mimi kusema kwamba pengine Simba msimu huu licha ya ubora aliokuwa nao na mambo mengine yote, lakini amekutana na wapinzani ambao wanakuwa ama wako naye wakiwa dhaifu, kwa maana ya kuanzia kwenye ligi, kwenye kombe la shirikisho, namna ambavyo wanakwenda kwa minajili ile waliokuwa wameingia nayo kwamba wanatengeneza timu, na kiuhalisia ilikuwa inaonekana hivyo.
ya kutengeneza timu.
Au katika kutengeneza timu Fadlu amejipata mapema zaidi kuliko ilivyokuwa inatarajiwa.
Simba hajakutana na wapinzani dhaifu kuanzia kwenye ligi na mpaka kwenye klabu bingwa mpaka kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sababu ukiangalia kwenye ligi amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Young Africans. Na kwenye ule akamfunga Azam, amemfunga Singida,
Amemfunga Azam, amemfunga Singida, ametoka sare na Coastal Union.
amemfunga Tabora United, Tabora ambaye amemfunga Yanga, Azam ambaye amemfunga Young Africans.
Hapo namzungumzia bingwa mtetezi kafungwa na hizo timu
Kafungwa na hizo timu. Na ukiangalia mechi yake dhidi ya Yanga bado ilicheza vizuri sana kwa dakika zote 90. Kwa bahati mbaya makosa ambayo alifanya yalitokea makosa ya kimchezo, Kevin Kijiri akajifunga na mechi ikaishia pale. Wapinzani ambao wanakutana nao kwenye ligi ni wapinzani sawa na wapinzani ambao wanakutana na timu zingine. Manake kama kulikuwa kuna udhaifu kwenye ligi, ina maana huo udhaifu kila mtu kakutana nao kwenye ligi. Lakini wameshindwa kuwa juu ya Simba, pamoja na kwamba Simba alipoteza mechi, amepoteza mechi dhidi ya Young Africans. Lakini wapinzani hao hao ambao unaweza ukasema labda ni dhaifu, ndo hao hao ambao pia wamezifunga timu zingine naye pia amepata matokeo mazuri. Manake kwenye ligi kama ni udhaifu, timu zote zimekutana na udhaifu huo huo, lakini bado wameongoza ligi.
udhaifu huo.